Polisi ni ishara ya uaminifu wangu kwa umma. Nitakuwa mwaminifu kwa umma na kwa maadili ya kazi za polisi.
Awi mambo, okay. Karibuni Tanzania. Habari ya Jinja Uganda. Nikiwa kama kamanda wa mkoa wa Mwanza, bila shaka mission yenu ilianzia siku ile wakati tunawaaga na kuwakabidhi bendera nchi yetu mwende mkaipeperushe vyema kule Jinja nchini Uganda, si ndio? The moment mliondoka katika eneo lile ndio the moment mission ile ilianza, na mlifika salama kama ambavyo tumeelezwa, na kila mtu alipangiwa majukumu yake na akatekeleza vyema, na mwisho wa siku sifa zenu zitufikia, na upande wa makao makuu ya jeshi vile vile zilipokea sifa hizo kupitia kwa mkuu mzima wa ile kikundi au kile kikosi ambacho kilienda kule. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa umahiri wenu mkubwa na kazi nzuri ambayo imeifanya na hatimaye kuletea sifa nzuri jeshi la polisi na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Hongereni sana.
Pasha, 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 panda! Moja wetu, nguvu yetu.
Kwa hiyo kipekee Afande Inspector General amesema nimfikishie salamu zake za pongezi kwenu. Pokeeni salamu hizo kwa sababu mmemtoa kimasomaso yeye kama kiongozi wa jeshi. Kwenda pale kushindana, tuenda pale kushirikiana. Lakini ni mtu ambaye mimi personally ni mtu ambaye napenda mashindano kweli kweli. Yaani mimi unavyoniona napenda kushindana kweli kweli, na always I want to image the winner. Si ndio? Always I want to image the winner. Na uwe na spirit hiyo kwamba always I want to be number one popote pale ulipo. Tumetoka katika vikosi mbalimbali na mikoa mbalimbali tukaungana hapa ikawa familia hii moja. Baadaye tukaungana na majeshi mengine na raia tukawa familia hii. Na tukaenda kule Jinja tukakutana na nchi mbalimbali tukawa familia hii. Na sifa familia ni kupendana na kusaidiana kwenye matatizo. Ndio maana one family, si ndio? Na msemo ule motto wenu, our unit, our strength. Ingekuwa divided, hiyo strength isingekuwepo. Kwa hiyo unit imelead kwenye strength, na strength inakupa kwenye successful, kwenye matokeo mazuri ambayo ndio haya leo tunaweza tukayapima, kwamba kupima matokeo ni namna gani mission yetu ilienda vizuri.
Afande, tunashukuru sana kwa maelekezo yako, lakini pia kwa nasaha zako kwetu. Tunaahidi utekelezaji afande. Nidhamu katika kazi, hicho ndio cha msingi kwetu. Asante afande.
Maweja sana.